Ni wakati mzuri wa neno la Mungu na ni siku ya Jumapili ya tarehe ngapi? Ha? Haleluya, tarehe ngapi? Tarehe 9. Itakuwa baraka kwako. Itakuwa baraka kwenye maisha yako. Itakuwa baraka kwako. Itakuwa baraka kwenye maisha yako. Haleluya. Nina imani leo utapata kitu ambacho ni cha tofauti na kitakachokusaidia. Nikupe hongera uliweza kuwahi na uliweza kufika siku hii ya leo. Jipigie makofi. Haleluya. Neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe. Ambao wakati unaposikiliza neno la Mungu ukiwa hapa, uanze kuichukulia hii neno kwamba inamaliza shida yako, inatatua matatizo yako. Sio kwamba ubakize kitu fulani alafu baadaye uje kunisimulia. Hapana. Haleluya. Kwa sababu ni neno na kuja kumaliza matatizo yako. Haleluya. Hapa katika mafundisho na katika kuhubiri, Mungu anasema na kila mmoja. Haleluya. Mungu anasema kila mmoja, mwenye cheo, asiyekuwa na cheo, mwenye pesa, asiyekuwa na pesa. Mungu anasema na kila mmoja, mkubwa kwa mdogo, mtoto, mtu mzima, anazungumza na kila mmoja. Kwa hiyo wewe ng'ang'ana kuchukua kipande chako. Haleluya. Kuchukua kipande chako. Haleluya. Na ukakifanyie kazi. Ukakifanyie nini? Itakusaidia. Itafanyaje? Itakusaidia. Haleluya. Leo ni ibada kubwa sana ya kupokea jina jipya. Sema kupokea jina jipya.
Amen. Pokea jina jipya.
Kusafishwa jina.
Kusafishwa jina.
Haleluya.
Amen.
Kupokea jina na kusafishwa Haleluya.
jipya jina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la mtu ndio mtu mwenyewe. Jina limebeba maana kubwa sana kwenye maisha ya mtu, na jina ndio mtu mwenyewe, ndio utambulisho wa pekee wa huyo mtu. Kwa hiyo hata Mungu anapotaka kuachilia baraka lazima afahamu jina lako. Ndio maana Musa alimwambia Mungu, wewe wasema unalijua jina langu. Haleluya.
Amen.
Kwa leo pia ni ibada ya Mungu kulifahamu jina lako, kukufahamu wewe, kulifahamu Jina lako.
jina langu.
Haleluya.
Amen.
Jipigie makofi. Tutadili na mambo haya. Kitu cha kwanza, kurejesha uhai kwenye jina lako. Kurejesha uhai Kwenye jina lako.
kwenye jina lako.
Kitu cha pili, kufanana na jina lako. Haleluya.
Amen.
Kufanana na
jina lako.
Kitu cha tatu, jina lako kusikika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Kitu cha nne, jina lako kupandishwa viwango.
Amen.
Jina lako kupandishwa Viwango.
viwango.
Haleluya.
Amen.
Naomba nisomee kitabu cha Mwanzo 17 mstari wa 5.
Nasoma Mwanzo 17 mstari wa 5. Neno la Bwana lina, wala jina lako halitaitwa tena Abrahamu.
Haleluya.
Lakini jina lako litaitwa Ibrahimu.
Jina lako hautaitwa tena Abraham. Amen.
Amen.
Jina lako utaitwa Ibrahimu. Haleluya.
Amen.
Hautaitwa tena
Abraham.
Abraham, utaitwa Ibrahimu.
Ibrahim.
Kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Sababu ya Abraham kugeuzwa kuwa Ibrahimu ni alipandishwa, jina lake lilipandishwa viwango. Haleluya.
Amen.
Ya kuitwa baba wa mataifa mengi. Hasa kaambiwa utaitwa Ibrahimu kwa sababu nimekupa mamlaka ya kuitwa na nimekufanya kuwa baba wa mataifa mengi.
Mengi.
Kwa Ibrahimu imebeba ubaba wa mataifa mengi. Hasa hapo ndipo wali tunaona Ibrahimu alipandishwa viwango. Haleluya.
Amen.
Jina lake lilipandishwa viwango. Si kwamba jina la Abraham lina shida, hapana. Lakini lilibadilishwa akaitwa Ibrahimu kwa sababu ya kupandishwa kiwango. Haleluya.
Amen.
Unajua katika kupandishwa viwango fulani lazima kuna kautofauti kaonekane. Haleluya. Sasa jina lake likapandishwa viwango. Amen.
Amen.
Endelea.
Mstari wa 6. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana.
Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana.
Nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako.
Haleluya.
Amen.
Anasema na yeye atamfanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwake. Haleluya.
Amen.
Atamfanya kuwa mataifa, nami nitakufanya wewe kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Yaani sio kuwa taifa, kuwa mataifa. Haleluya.
Amen.
Maana huku ameshaambiwa hautaitwa tena Abraham, utaitwa Ibrahimu na utakuwa baba wa nini?
Wa mataifa.
Wa mataifa. Hasa ili awe baba wa mataifa ni kwamba kwake lazima watokee wafalme. Haleluya.
Amen.
Lazima watokee wafalme.
Wafalme.
Akamwambia nitakufanya wewe kuwa falme. Amen.
Amen.
Nami sema nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Maana kila taifa litaongozwa na mfalme. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo sasa wafalme wakitoka kwake katika uzao wake ni kwamba wataongoza mataifa. Haleluya. Maana kila mfalme atakuwa na taifa lake. Kwa ndani ya hiyo taifa lazima yeye ataitwa baba. Haleluya. Kwamba hapo Ibrahimu jina lake lilipandishwa viwango, alipewa cheo. Haleluya.
Amen.
Hasa leo ninahitaji jina lako Mungu aachilie neema la kulipandisha viwango. Haleluya, haleluya.
Amen.
Jina lako likapandishwe viwango. Kuna neema ishuke ndani ya jina lako. Hivyo hivyo unavyoitwa, lakini kuna neema ije ndani ya jina lako na kuna agano lije ndani ya jina lako litakalo kuhusu wewe na watoto wako, litakalo kuhusu wewe na nyumba yako, litakalo kuhusu wewe na maisha yako.
Amen.
Kuna agano lije ndani ya jina lako. Kuna mabadiliko la kiagano yaje ndani yako.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Endelea.
Mstari wa 7. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe.
Agano lake atalifanya imara kati ya yeye na wewe.
Na uzao wako baada yako.
Na uzao wako baada yako.
Na vizazi vyao kuwa agano la milele.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu anaachilia neema kwenye jina lako.
Kuna kitu Mungu sasa ataachilia, kuna neema itashuka kwenye jina lako. Na hiyo neema ikishuka itakubeba wewe. Na ikikubeba wewe, vile jina lako ndio linakubeba. Hiyo neema ikikubeba wewe itabeba na watoto wako. Ikikubeba wewe itabeba na kazi yako. Ikikubeba wewe itakubeba na maisha yako. Maisha yako ya sasa na maisha yako yajayo. Hiyo neema inakubeba wewe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hiyo ni Bwana alimpandisha Ibrahimu viwango. Kitabu kingine cha Mwanzo 32:28. 32:28 inasemaje?
Nasoma 32:28.
Yes.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo.
Jina lako hutaitwa tena nani?
Yakobo.
Hutaitwa tena Yakobo.
Ila Israeli.
Ila Israeli.
Maana umeshindana na Mungu na watu. Nawe umeshinda.
Haleluya.
Amen.
Jina lako kuvalishwa taji ya ushindi. Haleluya.
Amen.
Yakobo akaambiwa, jina lako nani? Akasema naitwa Yakobo. Akaambiwa hautaitwa tena Yakobo, bali utaitwa Israeli, kwa maana umeshindana na Mungu na wanadamu, na wewe umeshinda. Jina la Yakobo likavalishwa taji ya ushindi, akaitwa Israeli. Haleluya. Haijabadilishwa, ila alivalishwa taji ya ushindi akaitwa Israeli. Haleluya. Ndio maana tunasema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hatusemi Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Israeli. Haleluya. Ile Israeli jina lake limevalishwa taji. Atakuwa Yakobo, lakini ana neema ya jina lake kuwa na taji ya ushindi popote pale. Yaani popote vita itainuka, yeye ataibuka kuwa mshindi. Chochote kitatokea mbele yake, yeye ataibuka kuwa mshindi. Maana jina lake linawakilisha ushindi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Jina lake linawakilisha Ushindi.
ushindi. Mstari wa 28. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo.
Jina lako hautaitwa tena Yakobo, Ila Israeli.
ila Israeli. Maana umeshindana na Mungu na watu.
Maana umeshindana na Mungu na watu.
Nawe umeshinda.
Na wewe umeshinda. Haleluya. Jina lako hautaitwa tena Yakobo, maana umeshindana na Mungu na watu, na wewe umeshinda.
Amen.
Umefanyaje?
Nimeshinda.
Umeshinda. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukikutana na mtu mwenye neema hiyo ya ushindi kwenye jina lake, ukiwa unafanya naye kazi ofisini, ofisi moja, ukaandaa figisu ya kumtoa kwenye hicho kiti, ukaandaa figisu ya kumfukuzisha kazi, utaandaa mipango yako yote, lakini mwisho utaaibika. Maana yeye ana neema ya ushindi popote pale na kwenye vita yoyote inakuja kwa maisha yake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani utapanga mipango yote. Inawezekana unamdharau hata hana cheo kikubwa. Inawezekana unamdharau hata hana pesa. Inawezekana unamdharau hata hana uwezo. Inawezekana unamdharau hata ako na kigugumizi kuongea hawezi. Haleluya. Lakini utapanga mipango kwa ajili yake, ila mwisho hautafanikisha. Ile neema ya ushindi inamfunika. Ghafla mipango yako inafeli, yeye anaibuka kuwa mshindi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio maana tunasema achana kupambana na kila mtu. Kuna mtu ana agano na Mungu. Usipigane na kila mtu. Usizoee kusema kila mtu. Kuna mtu utamsema mambo yatakurudia. Kuna mtu utapigana naye lakini uhitimisho wewe utapigwa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna watu ukipigana nao unajitafutia matatizo.
Yes.
Kuna watu wakipigana na wewe wanajitafutia madhara.
Amen.
Kwa sababu kuna agano la ushindi kwenye maisha yako.
Amen.
Kama vile Yakobo, na hilo agano la ushindi limewekwa kwenye jina, limebebwa na jina. Yakobo aliambiwa hautaitwa tena Yakobo, bali utaitwa Israeli, kwa sababu umeshindana na Mungu na watu, na wewe umeshinda. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Huyo mtu Mungu ameachilia neema ya kushinda, ya kuvuka, ya kufanikiwa. Hata kama ungempiga vita kiasi gani, hata kama ungeshindana na yeye vipi, lakini ile neema ya Mungu ya ushindi iliyoko ndani ya jina lake itamvusha, itampatia ushindi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mtu unaweza pigana naye, kumbe unajitafutia matatizo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kuna mtu anaweza amua pigana na wewe, kumbe anajitafutia matatizo. Haleluya, haleluya.
Amen.
Amen. Kuanzia leo utakuwa mtu wa kushinda kila hatua.
Amen.
Kuanzia leo utakuwa unashinda. Kila vita itatokea mbele yako utashinda. Chochote kitatokea mbele yako utashinda. Haleluya. Ile historia ya nyuma ya maumivu itafutika. Itakuja historia ya ushindi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usome kitabu cha Isaya 45. Maana hapo ukiendelea mstari wa 29 anasema, Mwanzo 32 mstari wa 29 anasema, Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki huko. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akambariki huko. Leo utabarikiwa. Leo utainuliwa. Leo jina lako litapandishwa viwango. Litakuwa jina la viwango. Na leo utavikwa taji. Jina lako litavikwa taji ya ushindi. Utakuwa unatembea na medali ya ushindi.
Amen.
Kabla hujashiriki huo mchezo, kabla hujapigana hiyo vita, kwenye ulimwengu wa roho umeshatangazwa kwamba wewe ni mshindi.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo ukienda pigana vita, ni kwamba unaenda tu kudhihirisha ule ushindi.
Amen.
Unaenda kuukamilisha tu ule ushindi, lakini umeshashinda.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nisomee hiyo Isaya.
Isaya 45.
45 mstari wa 4.
Nasoma Isaya 45 mstari wa 4. Neno la Bwana linasema, kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu,
Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu,
na Israeli mteule wangu,
na Israeli mteule wangu,
nimekuita kwa jina lako,
nimekuita kwa jina lako,
nimekupa jina la sifa.
nimekupa jina la sifa. Kupewa jina jipya.
Amen.
Kupewa jina Kupewa jina Rudia huo mstari.
jipya. jipya. Mstari wa 4. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu,
Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu,
na Israeli mteule wangu,
na Israeli mteule wangu,
nimekuita kwa jina lako,
nimekuita kwa jina lako,
nimekupa jina la sifa,
nimekupa jina la sifa,
ijapokuwa hukunijua.
Ijapokuwa hukunijua. Rudia tena, kuna mtu hajanielewa.
Amen. Soma mstari wa 4. Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu,
Kwa ajili ya Yakobo mtumishi wangu,
na Israeli mteule wangu,
na Israeli mteule wangu,
nimekuita kwa jina lako,
nimekuita kwa jina lako,
nimekupa jina la sifa.
Nimekupa jina la sifa. Sema jina la sifa.
Jina la sifa.
Jina la sifa.
Jina la sifa.
Haleluya.
Amen.
Jina lako linapandishwa viwango na kufanywa kuwa jina la sifa.
Na kila mmoja atakayelisikia jina lako, ayayayayayaya, atamtukuza Mungu wako. Kila mmoja atakayesikia habari zako atamtukuza Mungu wako. Pokea hiyo neema na upako wa kupokea jina la sifa. Jina lako likawe jina la sifa, jina lako likawe jina la sifa, jina lako likawe jina la sifa. Bwana akaachilie neema, jina lako likawe jina la sifa popote pale unakaa, kwenye ofisi unafanya kazi, nyumbani kwako, kwenye eneo unaishi, jina lako likawe jina la sifa njema. Jina lako likawe na mvuto, jina lako likapendwe na watu, likawe na mvuto. Haleluya, haleluya. Sema Bwana Yesu, jina langu likawe jina la sifa, na jina langu likapendwe, jina langu likawe na mvuto, likawe na mvuto, likawe na mvuto. Pokea neema ya jina lako kuwa na mvuto. Jina lako likawe na mvuto. Jina lako likiwa na mvuto, biashara yako itakuwa na mvuto. Mtu atakuja kwenye biashara yako kwa ajili yako, wateja watakuja kwa ajili yako. Haleluya, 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 haleluya. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Watu hawafuate bidhaa, watu wanakufuata wewe, watu wanakufuata wewe, watu wanakufuata wewe, watu wanakufuata wewe. Watu hawafuate bidhaa, wanakufuata wewe. Mungu achilie hiyo neema kwa jina la Yesu. Watu wanakufuata wewe. Haleluya, haleluya. Watu hawafuate bidhaa, wanakufuata wewe. Wanahitaji wakuone wewe ili wanunue hiyo bidhaa. Tunaenda kwa duka la fulani kwa ajili ya fulani. Tunaenda kwa saluni ya fulani kwa ajili ya fulani. Tunaenda kwenye utumai kwa ajili ya fulani. Ayayayayayaya. Watu wakaje kwa ajili ya jina lako. Jina lako likawe na mvuto kwenye masikio ya watu. Jina lako likawalete watu, likawe na mvuto kwenye masikio ya watu, likawalete watu. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Haleluya. Pigia Bwana makofi. Haleluya. Watu hawafuate bidhaa, watu wanakufuata wewe. Sema naenda kwa duka la fulani, lakini kwenye hiyo duka la fulani ndio atapata kitu fulani. Naenda kwenye saluni ya fulani, kwenye hiyo saluni ya fulani ndio atapata kanachohitaji. Naenda ofisi ya fulani, ayayayaya, kwenye hiyo ofisi ndio atakutana na anachokihitaji. Lakini jina lako linatangulia, jina lako linatangulia. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Pokea hiyo neema.